Mwanamuziki Diamond Platnumz leo ameweza kufunga midomo ya wambea wengi wa Instagram baada ya kuonyesha chumba chake cha viatu pamoja na nguo ambazo kwa pamoja Diamond Platnumz ameweza kujisifu na kujigamba na kudai kwamba chumba chake tu cha nguo pamoja na viatu vina thamani kubwa sana. Ni chumba tu kinaweza kikabeba hata baadhi ya mali zote za baadhi ya wasanii hapa nchini kwetu Tanzania. Hii imeonekana kama ni kebehi kwa baadhi ya mashabiki na wameweza kama kuonyesha kumwattack Diamond Platnumz kwa hiki ambacho ameweza kukisema. Diamond Platnumz amesema na kudai kwamba yani thamani ama pesa aliyowekeza tu kwenye chumba cha mavazi yake ni pesa nyingi kiasi kwamba kuna baadhi ya wasanii ukijumlisha mali zao zote kile inafikia thamani ya kile chumba tu ambacho Diamond Platnumz amewekeza kwa ajili ya nguo zake pamoja na mavazi mbalimbali. Sasa unaambiwa bwana, Instagram kumechafuka, wadau na watu mbalimbali wamekuwa wakimponda na kuweza kumtupia maneno ya kashfa Diamond Platnumz kwa haya ambayo ameyasema. Lakini pia wapo wadau walikuwa wakimuunga mkono kama tunavyojua team WCB Wasafi wao kwenye masuala mazima ya kumuunga mkono Diamond Platnumz huaga wako vizuri, kwa sababu tunajua Simba la Masimba Dangote Diamond Platnumz kwa sasa hivi bwana anazidi kujiongezea tu idadi ya mashabiki na kila anachokifanya kimekuwa kama ni kitu cha kuigwa kwa wadau na watu mbalimbali, kwa sababu Diamond kwa sasa hivi ni msanii ambaye ameweza kufika level kubwa zaidi, na ndo ukisema ama kuwataja ma A-list artist, yani wasanii bora kabisa kutokea hapa nchini kwetu Tanzania, basi Diamond Platnumz lazima atashika nambari moja. Sasa hayo ndio ambayo yameendelea na yanajiri sasa hivi huko mitandaoni. Hapa nazungumzia Instagram pamoja na page za Facebook huko, wadau mbalimbali wamekuwa wakishangazwa kwa hili ambayo Diamond Platnumz ameweza kulisema, lakini hii sio mara ya kwanza. Diamond Platnumz ni kawaida yake kuweza kuongelea ama kuzungumzia masuala kama haya mara kadhaa anapokuwa amefanya jambo ama tukio lolote ile. Sasa ili kupata maendelezo ya habari kama hizi na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Kufanya hivyo basi utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kujiunga nasi kila siku hapa hapa. Mimi niseme till the next time, have a good time. Noma sana.